Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni hoja langu ni kwamba nimesulumiwa hela yangu kwenye kikoba na mwenyekiti na
Kwenye nini tena? Vikoba.
Tulikuwa kwenye kikoba, mwenyekiti na katibu wakatusulumu hela, akawapa watu wengine, akasema nyie si wapi.
Aha. Aya.
Tukaenda katika mwenyekiti wa kijiji mpaka ngazi ya wilaya, maana kwenye kijiji hatujaona msaada pale kwa maendeleo.
Aha. Na sasa hivi umefika kwenye mkoa. Uko wapi sasa hivi?
Tumefika mkoani kwenye ustawi wa jamii.
Aha.
Akasema atalipa.
Aya, ustawi wa jamii njoo hapa utupe majibu.
Akasema nitalipa moja moja.
Yuko wapi?
Tukirudi huku anasema hawa wanawake watahangaika mpaka watakapokufa.
Maendeleo ya jamii wako wapi? Tunamalizana hapa hapa. Kwanza ukiwa kwenye hii baridi ndio mwili unachangamka, kazi inaenda, si ndio? Yuko wapi mtu wa ustawi wa jamii? Ni maendeleo ya jamii. Alikuwepo hapa au? Oh. Yeah. Dun, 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 dun. Mama ameshafika kwako, umeshamuona?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimemuona na hiki kikundi afisa maendeleo ya jamii wa kata hii amekuwa akikifanyia kazi kwa ajili ya zile fedha ambazo wamerushana, na tuliwasuluhisha na tukawataka walipane hizo fedha kwa utaratibu ambao tuliwawekea.
Ehe. Umewawekea, wanamaliza lini huo utaratibu?
Walikuwa wamemaliza, lakini hakurudi tena ofisini kusema kwamba makubaliano.
Wewe uliyesimamia na kuweka utaratibu ili uweze kuorozesha. Jamani, sisi tumepewa maelekezo na waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na maelekezo yanatutaka kila mwezi tupeleke taarifa tumeshughulikiaje kero za wananchi. Maana yake ni nini mama? Kwa mfano hapo tutakuwa tumepeleka kero hewa tulioshughulikia, kwa sababu kama mlikaa nao mkawapa na maelekezo, mlitakiwa msimamie kuona utekelezaji wa hayo maelekezo. Tusijaze kwenye makaratasi yetu nimeshughulikia kero kadhaa, kumbe hata kero haijafanya nini. Kushughulikia kero kwenye huu mkoa si kumsikiliza mtu. Kushughulikia kero ni kuhakikisha amepata haki yake, ndio unafunga nini jalada. Haya mheshimiwa, twende. Tumefikia wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba turudi tena kwenye hiki kikundi tukae nao
Mnarudi lini?
Jumatano.
Jumatano?
Ndio.
Kesho unaenda wapi?
Kesho tuna kikao cha Mwenge.
Ah, kesho mna kikao cha Mwenge.
Ndio mkuu.
Ah, hebu mpe mama yangu kwanza hapo.
Ndugu mheshimiwa wa mkoa, tumehangaika kuanzia hii ni mwaka wa 10. Wanasema rudini nitalipa moja moja. Tukirudi huku wanasema nyewe wanawake mtahangaika mpaka kufa. Sitawapa.
Huyu anayesema hivyo nani?
Lemomo na Jema.
Ah, okay, ngoja. Nani mheshimiwa mwenye nani? Afisa wetu wa maendeleo ya jamii. Hiyo kesi mmesikiza lini nyinyi?
Tumeisikiliza mwaka jana mkuu.
Sio mwaka jana.
Mwaka jana.
Mama, niambie ukweli mamangu. Afisa wetu wa ustawi wa maendeleo ya jamii, mmeisikiliza lini hiyo kesi?
Kwangu mimi ni mwaka jana, lakini imekuwa ikiendelea katika ngazi ya kata.
Kwa jambo la mwaka jana wewe usharipoti kwamba umemaliza mgogoro, si ndio?
Sikuripoti nimemaliza mgogoro, isipokuwa tuliwekeana utaratibu.
Ila Huo utaratibu utakiwa ukamilike lini?
Alitakiwa wameshakamilisha kwamba
Lini? Tunaenda kwa siku. Mama, si afisa wangu, si mwisho wa mwezi unajua tarehe ya kupokea mshahara. Na mshahara si unajua ni hela yake huyu. Huyo ndio mlipa mshahara. Yaani mwananchi ndio anayekulipa lini? Wewe wa kwako unaingia kila tarehe, ya kwake haijui ni lini.
Nakumbuka ilikuwa kabla ya mwezi wa 3 awe amekamilisha kulipa hizo fedha.
Kabla mwezi wa 3, huu mwezi wa 5.
Kwa mfano tukiamua tu kukata wewe kwenye mshahara wako, kwa sababu watumishi nisikizeni, kama kuna jambo la mwananchi halijapatiwa majibu, wewe huna uhalali wa kula hela yake, huna halali ya kula mshahara. Kama jambo limekuja kwenye ofisi yako alafu wewe halina majibu kwa yule mwananchi, manake wewe huna uhalali wa kula mshahara. Mshahara ni matokeo ya malipo kutokana na kazi. Jamani, au mimi nimetoka dunia gani? Nahisi kama vile naanza kukorogekewa eh? Yaani mimi kwa mfano kama hapa, piga mahesabu, hatujala, hatujanywa chai, na sasa ni usiku, inaenda saa 2, tuko hapa ili kila mwananchi apate kusikilizwa, apate haki. Sasa mwenzangu, wewe unaenda kulala na mshahara wa mwananchi unachukua. Sasa na miaka 10 mama yangu anahangaikia hela yao, na nyinyi ndio serikali. Aende wapi huyu mama wa watu?
Naomba Mheshimiwa Mkoa turudi tukutane na yule mdeni wake, hatua za kisheria zichukuliwe.
Huyo mdeni wake yuko wapi?
Sijui kama yuko hapa Mheshimiwa Mkoa.
Aya, sheria zenu zinasemaje kwa mtu ambaye mmekaa mkakubaliana alipe na hajalipa hela za watu? Huyo hajui sheria wewe.
Sawa mkuu. Sheria zinasema kwamba hatua za kisheria zichukuliwe.
OCD, tafuta taarifa za huyo mtu, kamata kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu mpaka ateme hela za hao akina mama. Yaani huku tutaelewana tu. Miaka 10 mtu wa watu anahangaika, alafu mnakaa mnaorodhesha mgogoro, alafu mnarudi. Hajarudi tena. Sasa atarudi tena wapi wakati kaja serikalini jamani?
Sikiliza. Okay.
Ah, haki ya Mungu walai. Tuliba mjini tulimutosa.